Na kuna siku nikipita mara ya kwanza nikaona mmesimama pale. Nikauliza hao ni akina nani, mbona mmesimama hapa asubuhi? Wakaniambia hao ni mafundi wanasubiri waende kufanya kazi. Tena siku nyingine nikapita nikakuta hivyo. Nikasema hapana, nipange utaratibu nije niwasalimie, lakini pia niwaambie kazi mnayoifanya ni kazi kubwa. Ukiangalia majengo haya yote yanayosimama, naamini ni mikono yenu mmefanya nyinyi, si ndio? Kwa hiyo naomba tujipigie makofi tafadhali. Lakini pia mimi natambua kufanya kazi ndio silaha pekee ya kuondoa umaskini katika jamii yetu. Na nyinyi mnafanya kazi kubwa ya kujenga Tarime yetu. Nina wajibu wa kuwatambua kundi lenu na kuwaunga mkono na kuambia kwamba kazi mnayoifanya ni kazi nzuri ambayo inapaswa serikali itambue mchango wenu. Mimi kama mbunge wenu nikaona ni vema asubuhi ya leo niwafanyie surprise ya kuja kuwatembelea na kuwasalimia. Lakini pia at least hata nisikie changamoto zenu kwamba ni changamoto gani mnakabiliana nazo wakati mnatekeleza majukumu yenu ya kila siku. Lakini kikubwa zaidi, najua wakati wa sikukuu ile mwaka mpya nyinyi mlikuwa mnapambana na majukumu. Bila shaka mlikuwa kazini, hamkuweza kusherehekea sikukuu, si ni kweli? Nikasema mimi nije na nyinyi leo msherehekee sikukuu, kwa sababu najua wakati mwingine kazi yenu lazima ufanye kazi ndio upate kitu peleke nyumbani. Kwa hivyo huwezi kusherehekea sikukuu na huku kazi ipo na huna chochote wakati huo, inakuwa ni wakati mgumu. Kwa hiyo nikaona mimi kama mbunge wenu nije leo msherehekee sikukuu, lakini pia nimewaandalia t-shirt ambayo inasema Kembaki na mafundi.
Mheshimiwa Mbunge, mimi binafsi ni kushukuru mengi hayo. Sasa kwa vile umekuja, tutaitana mafundi, tutatengeneza mikakati ya kukufikia ofisini, ni nini tunataka kukifanya. Lakini jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu, leo kwanza hata sikukuu hata nyama hatuwezi nunua. Nilikuwa nazungumza na mafundi nawaambia kesho Jumapili wazazi watatembea wanaongea wenyewe. Makaunta buku, viatu vya watoto, soksi za watoto, biki na kila aina ya watoto wanaohitajika kuripoti Jumatatu shuleni. Kwa hiyo mheshimiwa, umekuja kwa muda mwafaka na nafikiri mafundi hao watakupokea na watafurahi na ujio wako. Nitafanya utaratibu, nitakuunganisha nao, mikakati itaanza kwamba sasa kwa vile mbunge amekwisha sema leo tunakula naye au leo ni siku ya mapumziko, wasaidizi watakaa eneo lao, mafundi watakaa eneo lao, wajiorodheshe na wawe na viongozi wao, kile mbunge atakachotoa waweze kupeana. Na nafikiri kwa taarifa ya mbunge au ya taarifa ya ofisi ya mbunge, walinikuta maeneo hayo wakatujulisha kwamba muangalie mafundi na wasaidizi mnafahamiana. Kwa vile mbunge anapitia kila kundi, kila mmoja atasubiria kwenye kundi lake, kila mmoja atasubiria kwenye eneo lake kwa siku yake. Kwa hiyo mafundi mwe wa kweli wao wa mafundi, na wasaidizi mwe wa kweli wao wasaidizi. Mafundi oye!
Kama sisi wamama tunafanya kazi ngumu kabisa, ambao tunabeba mazege mazito, tunabeba mawe, matofali. Lakini kama mbunge wetu ameamua kutusaidia, atusaidie. Hatuna jinsi kama sisi wamama, unakuta mwingine hana mwanamume, alishakufa. Kama mimi hapa sina mwanamume, watoto wananidai vitu vya shule, sina namna ya kufanya. Lakini kama mbunge wetu amekuja kutusaidia, tunaomba tusaidie.
Asante mama.
Hapa sisi tunaumia, tunakaa pale saa zingine tunakosa kibarua. Unaweza ukakaa hata wiki nzima, hata mwezi mzima unaweza ukakaa, haupati hata kazi, unarudi nyumbani watoto wanalia njaa, hauna namna wa kufanya. Mbunge wetu tunaomba utusaidie.
Changamoto ya mafundi ambayo naona sasa imeanza kujitokeza, hususan mafundi tunakuwa tumezoea kufanya kazi kwa watu. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kuna wakati mwingine unaomba pesa serikalini kuja kuzileta kwenye mazahanati, kwenye shule, lakini kuna kazi zingine zinajitokeza. Tulikuwa tumezoea ule mfumo wa kwamba tangazo linabandikwa, basi ukiliona mnaweza mkachukua tenda pale mkashindanisha, lakini kuna kamfumo ambako kameanza kuja kwamba tenda itashindanishwa kwenye mtandao.
Sasa ukiangalia mafundi wengi wengi kuja kuingia kwenye mtandao saa ngapi? Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaomba pesa zinakuja, lakini wanufaika wa hizo pesa inawezekana wasiwe wananchi wa kwako. Tunaomba Mheshimiwa Mbunge, utakaa chini utaangalia namna gani ako kamfumo kanavyoenda.
Kwanza nimefurahi kwa sababu nimesikia baadhi ya changamoto ambazo mnakabiliana nazo, na nisikitike kwamba kuna mwenzenu aliumia na hakuna msaada ambaye aliupata. Najua tunayo mfuko unaitwa WCF. WCF ni mfuko ambao unasaidia wafanyakazi wanapopata changamoto, wanapopata tatizo wakati wanafanya kazi. Na huu mfuko ni kwa ajili ya wafanyakazi wote, ikiwemo mafundi walioajiriwa serikalini na ambao wako kwenye private sector. Na naamini kwamba ndugu zangu, elimu bado haijawafikia watu, especially kwa wale ambao hawapati taarifa kamili. Lakini ukiumia kazini, huu mfuko una wajibu wa kukupatia matibabu, lakini pia kama umeumia uweze kufanya kazi tena, unaweza ukakuhudumia wewe na familia yako. Wa mafundi oye! Kwa hivyo ningependa sana kwenye hili, naamini kwamba mpaka hapa Tarime mfuko huu wa WCF upo, nitawaleta hapa siku moja wape elimu ili muweze kujua haki zenu zile za msingi wakati mkiumia mkiwa mnafanya kazi. Maana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliona kwamba kuna changamoto kama hizi zinajitokeza. Kuna wafanyakazi wengine wanaumia kazini, waajiri wanawatelekeza. Ndio maana akaunda mfuko maalum kwa wafanyakazi ili wanapoumia wakiwa kazini wapate stahiki zao. Na ndio wajibu wa mfuko huu, na kila mwajiri akiwemo serikali wanachangia asilimia kwenye mfuko huu kwa ajili ya wafanyakazi. Na nyinyi ni sehemu ya wafanyakazi katika nchi hii na mnafanya kazi kubwa sana. Mimi nitawaleta hapa wape elimu, maana naona kuna haja ya kufanya hivi kwa sababu nimeona kuna mmoja wapo limetokea hivi. Ili inapotokea mtu ameumia ajue anaanzia wapi aweze kupata hizo haki ambazo anastahili kuzipata. Lakini ili kufanya hivyo lazima tuwe na umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mngekuwa na ofisi mimi ningekuja ofisini, lakini leo nimekuja barabarani. Kwa hivyo ningependa tufanye mchakato wa namna gani muweze kupata ofisi ili muwe mnakusanyika ofisini badala ya kukusanyika barabarani. Mmesema kwa mfano tenda zile za halmashauri, watu wanatoka mbali wanakuja kujenga, nyinyi mko hapa. Kwa sababu mfumo uliopo lazima uombe kupitia mtandao. Na kweli unakuta mtu anajenga hapa shule, lakini ametoka Singida, ametoka Kahama, badala atoke hapa na nyinyi mnabaki hamna nani. Tutaangalia utaratibu mzuri ambao at least kazi ikitokea hapa mjini, mafundi watokane na wa mjini ili pesa iweze kuzunguka ndani ya halmashauri yetu ya mji. Naomba muorodheshe wanachama wote, msibague. Kikundi hicho kiwe cha umoja. Mimi nitakuja kwenye kikundi hicho, nitasikiliza hoja zenu za msingi, kama ni vifaa vya ujenzi au nini, niweze kuunga mkono ili kazi iwe rahisi. Mnapofanya kazi muweze kupata kipato, lakini pia tuendelee kuijenga Tarime yetu. Mafundi oye! Mafundi oye! Na kuhusu kuwezesha kina mama, mimi tayari nimeshaanza utaratibu huo, na ndio maana natembelea vikundi hata vile ambavyo havitambuliki, mimi navitambua ili tuweze kuijenga Tarime yetu na kutiana moyo kwamba sisi ni wanatarime na tunapaswa tuijenge Tarime yetu kwa kufanya kazi kwa bidii. Mimi nimekuja kuwasalimia, lakini pia kutambua uwepo wenu, lakini mjue pia na mbunge wenu niko.
Sawa kabisa, ni wewe tu.
Msio napita tu hapo naona watu wamesimama bila kujua hao ni akina nani. Kweli si kweli? Leo ningependa, kuna t-shirt hapa.
Tugawiwe hizo.
Zimeandikwa mafundi na Kembaki.
Wote
Sawa sawa? Ndio. Kila mtu atapata t-shirt hiyo, lakini mimi leo nataka sikukuu nilisherekea na siamini kama mlikuwepo.
Hatukuwepo.
Mimi nimeandaa shilingi milioni hii na naomba utaratibu ufanyike mzuri ili leo ukitoka hapa uwe na kitu mfukoni.
Mara Digital.